Zake. Aache umalaya. Ali si mtu wa mambo yale. Asimchafue.
Lakini Maua Sama sana mtu wake na wewe mwenyewe kumtaja.
Eh.
Mtu wake bwana, mtu haweki wazi, utasema mtu wake wanatumiana wale wote. Huyu anajifanya meneja, huyu anajifanya anaimba. Wewe hujamzoea Maua.
Mm. Mm.
Yaani friend with benefit.
Ah.
Maua ni kama Marekani tu.
Ah.
Huwezi ukaa naye hivyo ukajua bwana mimi no, friend with benefit. Akiona kuna kitu atakushika. Akiona hamna kitu atakushika.
Ulikuwa na Posh Queen juzi hapa, mambo kidogo mazungumzo shemeji yako.
Bwana yule mtoto nakwambia mimi pale nilipotoka pale nilikuwa nimefunga saumu yangu iliharibika. Yule mtoto ni nyama laini vile.
Eh?
Pale ndugu yangu mimi sasa hivi naelewa kwa nini Harmonize anazidi kunenepa.
Mm.
Yule mtoto kukaa naye karibu kuna baridi fulani linapoondoka. Yaani ana joto mwili wake mzima. Hasa maeneo ya huku mgongoni, sijui joto kalitoa wapi. Na sijui kamlisi kwa mama yake, sijui kamlisi. Yule mtoto poshi, nisiwafiche.
Eh.
Mimi nilikuwa namshika pale namkumbatia shemeji yangu, lakini ana joto la ajabu.
Eh. Mm. Mm.
Kama atakuwa amerithi upande wa umamani, wana uzazi mwema.
Mm.
Lakini kama atakuwa amerithi upande wa ubabani, changamoto.
Mm.
Sasa unamsifia hivyo Mwijaku.
Eh.
Ni shemeji yangu, kwa nini simsifie? Pumziko la rafiki yangu, ametulia pale, amekaa na anatarajia anamuomba mtoto.
Mm. Mm.
Kwa nini simfurahie?
Harmonize alikwambiaje baada ya kumuona? Alikwambia ulipokuwa unamshikashika unamgeuza?
Anambia nini? Anambia bwana, naona you are happy with your shemeji. Nikamwambia kweli. Nilikuwa namkagua.
Mm.
Wewe mke wako akishikwa hivyo utafurahi?
Yako, akishika na Harmonize.
Wapi? Sasa nisioja nielewe kitu kimoja. Mimi nilikuwa namkagua, ndio ametuintroduce mpya. Lazima niangalie matashtiti.
Ah.
Raha ya mwanamke ukiwa msanii mkubwa una matashtiti. Mimi sasa mke wangu sio mtu wa matashtiti, mtu mwenye CPA ana matashtiti yatoke wapi?
Ah.
Yule atakwambia makaratasi journal entry, atakwambia mambo ya journal entry, debit credit.
Eh. Eh.
Yaani ukiongelea atakwambia journal entry. Wewe journal entry unaijua? Hujui journal entry.
Mambo ya hisabati hayo.
Mambo kiwasebu zaidi.
Sio hisabati account hiyo na wewe huyu kasema hisabati.
Sasa akaunti si mambo ya hisabati.
Journal entry unasema mathematics.
Eh.
Kwa vitu vitu tofauti. Kwa kikubwa tumuombee mfalme leo siku yake, lakini tumuombee pia, kaeni tayari kumpokea Konde anaingia hapa.
Eh.
Okay, Mwijaku, mi natamani niulize hili kwa sababu pia limekuwa lina trend sana kwa mtandaoni.
Leo hii.
Chuchu alisema kwamba Alikiba anakuja na radio na TV na akamwambia Diamond akae mkao wa kutulia kwa sababu King anakuja kuvunja kiburi yake. Tuweke wazi, kweli kuna radio na TV inakuja kwa
Why not? Alikiba ana hela, ana maisha, Mungu kampa kila kitu, msanii wa kwanza kujenga gorofa baada ya mimi, ana mgorofa. Kwa hiyo kitu redio na vitu ni vitu minor kwake. Wewe ungeniambia Alikiba ananunua kisiwa kwa sababu mnajua kama kuna kisiwa kinanunuliwa.
Mm. Mm.
Mnajua kama kuna kitalu kinanunuliwa.
Na watuambie Mwijaku.
Swala la redio na TV kwa Alikiba ni vitu minor, minor issue. Ni vitu ambavyo ni compulsory awape vijana ajira. Wewe leo ukiajiriwa na mfalme utajisikiaje?
Ah.
Unakuwa cameraman pale au presenter, unajisikiaje? Familia yako inapoona. Na nitahakikisha unaajiriwa. Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani?
Simon Robert Mino TV.
Samuel Robert kutoka media gani? Wewe utaingia endapo Alikiba atafungua redio na TV utakuja kuajiriwa, nimeshasema hivyo. Utakuja pale, sawa? Uje upate riziki, lakini pesa tunza.
Eh. Mm.
Mwijaku, kama kweli leo Alikiba anafungua redio, akikutaka wewe bwana
Ukalewe na familia zako. Mapema alfajiri. Alfajiri.
unawasilisha
Alfajiri. Tunazungumza swala la mfalme hapa wewe. Alfajiri hapa jogoo hajawika. Alfajiri nipo getini pale. Nagonga mlango.
Mm.
Ah, nini sasa?
Saga na kuangalia
Sasa wewe umeniuliza nimekujibu. Naambia kwani hapa si watu wengi alfajiri. Kweupe.
Mm. Mapema sana.
Unazungumza na mfalme, unazungumza mfalme Alikiba.
Ah.
Mwijaku, kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea mitandaoni kuhusiana na Q Chief baada ya kusema kwamba kipindi ina creatiwa TNC alikuwa anataka aende ku promote
Yule mimi ngoja hiyo issue naijua vizuri. Wasanii wengi wanajisahaugi, wanakwenda kufanya, wanashirikisha kazi zao.
Mm.
Hiyo huyo Adi Davis Mosha yumo ndani hiyo issue hiyo.
Mm.
Mkishamshirikisha Mwambino, niliwahi kumwambia Kiuchila, acha kujisahaulisha, huyu ni dhulma. Akawa haniamini.
Mm.
Sasa kapigwa bao, kadhulumiwa, anaanza kulialia. Ile issue ilikuwa yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza, fungu la kwanza linakuja, yeye ndo anawakutanisha na mwenyewe alikuwemo kwenye ile project. Kiuchila alikuwemo kwenye ile project. Mdomo ukampoza, akatafuta media partner. Mimi nikamwambia njoo ufanye media partner Clouds, au ukishindwa kama Clouds umeshindwa, nenda kwenye media hata za Morogoro, nenda hata Radio Abudi, kafanye nao partner, jambo lile kubwa.
Mm.
Akajisahau, akashawishiwa na wale wenzio, wakaenda kupartner na Mwambino. Alipopartner na Mwambino, wana sign, alichelewa, anarudi, wamemkuta wamemtoa
project.
kwenye project, wamempunguza. Wewe subiri utafanya project ya pili. Hela zinaingia, hajui zinaingia zinatoka vipi, zinaingia hajui zinatoka vipi. Saizi analia. Ni mwewe mwenyewe. Kiuchila nilikwambia kitu chochote usikurupuke. Kaa na watu tukufahamishe njia za kupita. Partner na watu gani? Kuna watu wa kupartner nao na kuna watu wa kupartner nao.
Mm.
Kimemkuta kitu. Kweli kadhulumiwa, wala sio uongo. Kadhulumiwa.
Mm.
Na hiyo hela hawezi kuipata kwa sababu kadhulumiwa kihalali. Unajua kuna kule kudhulumiwa alafu kuna mashaka mbele unaweza kuokota. Kadhulumiwa kihalali, yani paperwork zimempunguza.
alikuwa na mkataba.
Paperwork imempunguza.
Wewe Mwijaku ni kati ya watu ambao unaandika zile project. Unahisi kwamba kushirikisha kuandika zile project?
Ah, sasa mimi hela kunilipa hana Kiuchila. Mimi project yangu hela ninaandika ni ndefu sana. Mimi siandike, mimi hao watu wenu wanaandika sijui milioni 1, milioni 2. Mimi nimeshavuka huko. Sasa mimi siwezi kuandika project ikagoma hata siku moja. Yaani siwezi kuandika mradi nikaupeleka ukadunda hata siku moja haija kutokea. Wakati kipindi nasoma namaliza chuo ndio nilikuwa nikiandika project zinadunda. Lakini sasa hivi nishakuwa nguli. Kwanza project nikiona haina uhai siifanyi.
Mwache DC akaenjoy ndani.
Expensive life.
Niacheni nikusheni ndugu yangu.
Naomba hichi hapa expensive.
Expensive life. Semeni hala.
Hala.
Kandamizia wako. Nywele zake zinazidi kustawi. Tupe maarifa bwana. Sisi tunaona wewe.
Maka anadai anataka kufanya interview na nani? Kuna mtu anataka kupiga naye interview pale.
Pale nimeweza kushoot nani? Ya nani?
Sijui anataka sijui trainer wa nani wa Alikiba, sijui designer wake. Anadai hapa. Mic yake iko wapi?
Sasa hiyo interview atafanya maana ngoja washuke basi. Mwambie fanya.
Fresh fresh, wewe piga. Sema Maka ana mambo.